Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Hii hapa basi tunaweza kusema kwamba ni breaking news ambayo imetufikia na sisi tukaona sio vibaya kuweza kukufikishia wewe ambaye unatufuatilia. Ipo hivi, kama ambavyo tunajua basi klabu ya Yanga iliweza kumtimua na kumfungashia virago kocha aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo, namzungumzia Papa Mkongomani Mwinyi Zahera, ambaye basi mara baada ya kuonekana kutokufanya vizuri aliweza kutimuliwa kunako klabu hiyo hapo ya Young Africans. Sasa mara baada ya kutimuliwa, kama ambavyo tunajua ukata mbele ya klabu hiyo ya Yanga haukuwa vizuri. Sasa wamemfukuza ikiwa bado anadai pesa zake ndani ya klabu hiyo ya Yanga, lakini ukweli ni kwamba mpaka sasa hivi basi hawajaweza kumlipa kilicho chake. Hatimaye kocha wa zamani wa klabu ya Yanga Mwinyi Zahera amesema kuwa ameishtaki klabu hiyo katika Shirikisho la soka duniani FIFA, na kwa mujibu wa kanuni aliyofuatilia ana uhakika kuwa watamlipa mara mbili ya pesa anazoidai kutokana na usumbufu aliopata. Lakini undani wa habari zaidi utaupata endapo tu utaendelea kuwa karibu na sisi, kwani bado tunaifuatilia habari hii kwa makini zaidi. Tumeona tukukuletee tu hiyo kwa ufupi zaidi, lakini kwa habari kamili wewe endelea tu kuwa karibu na sisi ili upate kujua undani zaidi wa habari hii kutokea pale Jangwani Young Africans, ambapo Mwinyi Zahera basi ameenda kuishtaki klabu hiyo ya Yanga mbele Shirikisho la soka duniani, inaizungumzia FIFA, na kama akisikilizwa basi Yanga kuna uwezekano mkubwa wa kumlipa mara mbili zaidi ya pesa anayoidai. Kama anadai milioni 1 watamlipa 2, kama anadai 2 basi watamlipa 4. Ndivyo ambavyo ipo. Kwa hivyo pesa ambazo anaidai klabu ya Yanga basi zitafanyika kuwa mara mbili zaidi. Endelea kuwa karibu na sisi kwa undani zaidi wa habari hiyo hapo, tutakusogezea hapa hapa kama tu utakuwa na sisi bega kwa bega. Usisahau tu kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Sports Lady Ray Kavishe, mpaka wakati mwingine nikwambie tu kwa heri kwa sasa.